Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 24, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Na leo ni Jumamosi pendwa kabisa ambayo napenda nikukaribishe tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na mimi naitwa Jameson Paul. Tukutane leo katika magazeti kurasa zetu za mbele pia kurasa za nyuma. Tuanze na gazeti la The Champions ambalo linasema Majembe Yanga Sport yaanza kupishana airport. Wana bosi atamba silaha zote za hadharani anaziweka. Bana mlisi wa Nabi achia kila kitu. Simba yawashtukia issue ya Chama wamuita fasa. Wana kiungo ufundi kupewa jezi ya Fei Toto Yanga, na baada ya kutemwa Mkude atoa tamko zito, Simba amtaja Mo. Kazi zingine gazeti la Mwanaspoti amesema goli 0-2 bana chuma cha Brazil kinatua ni balaa. Wana Simba waanza kunoga, Fili atangaza kishindo. Kwa nini Ibenge na Mayele? Wana Mbeya mashujaa kiwake tu, na sababu saba za Rais Arsenal. Kazi nyingine gazeti la Nipashe ambapo binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa, ajali iliyoua mume mke, mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani, nyumba 30 za ungua. Gazeti nyingine gazeti la michezo Nipashe ambapo nasema Mayele safi wa Kongo wengine waiwekea ngumu Yanga Sport. Wana wataka maboresho kwenye mkataba, viongozi wapambana kuweka mambo sawa, huku Mkude azungumza kwa uchungu akiaga Simba. Gazeti la Mwananchi nasema ni lala salama ya kulia au kucheka. Neema mpya bei za bidhaa, ajira za Nokia ya. Gazeti hili linasema sili ama dojo kuingiza kiasi cha shilingi milioni 100 milioni 100,000 siku kila siku da. Ewa na siku 11 za kumsaka Simba tishio Iringa. Helikopta kutumika. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi asema tutaendelea kushirikiana na India. ZRA zati wakutana kuweka mambo safi. Wateule tuzo ya EGA watajwa, polisi ya washikilia 15 kwa tuhuma za uhalifu. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema rais wa ZFF waenguliwa uchaguzi mkuu, Gadi ilipewa kwa heri Simba. Bonanza polisi jamii kusini la pamba moto. Kagoma atajwa Yanga. Gazeti la Habari Leo linasema serikali yataja mambo matano kusimamia bajeti. Bunge la simama mjadala mahindi, serikali yatoa msimamo. Mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira haya 16,355. Kazi nyingine gazeti la michezo leo Habari Leo ambao nasema Mkude kuagwa Gadili nje. Hansi asema njoni tuipeleke Yanga mbele. Gazeti la Uhuru nasema mwanafunzi aliyepotea Mbeya apatikana kwa muuza genge. Wabunge wazidi kulia biashara ya mahindi. SMZ kusimamia umoja wa Wazanzibar. Gazeti nyingine gazeti la hili ambao sema mtoto wa miaka 4 apoteza maisha kwa kuungua moto. Mbunge achambua utajiri katika misitu. Gazeti la Uhuru leo michezo ambao sema Wakongo waipa sharti Yanga. Dr. Mpango kuzindua bonanza la bunge leo, na Dr. Mwinyi mgeni rasmi mbio za uzazi ni maisha. Gazeti la Jamvi la Habari nasema utalii Ngorongoro wapa hamasa wa bunge EIRA. Ya muuza mkaa atafutwa kwa kutorosha mwanafunzi Mbeya. Gazeti la Jamvi la Habari Sport linasema Robertinho afunguka usajili Simba. Yanga ya mkomalia mtambo wa mabao. Huyu ni Fiston Mayele. Ya gazeti nyingine gazeti la Taifa Leo ambalo linasema hatimaye mwanafunzi aliyepotea apatikana. Gazeti nyingine gazeti hili tunaendelea na Taifa Leo ambalo linasema tume ya madini ya wapiga msasa wakaguzi wa nje. CCM Songwe yaonyesha mashaka ya viongozi waliopita. Gazeti la Taifa Leo michezo, Taifa Tanzania michezo nasema waziri Dr. Chana awakaribisha wawekezaji mchezo wa netball Chalamila kushuhudia masumbwi Mlimani City. Gazeti la Wamachinga anasema aliyepotea amepatikana. Ufanisi mkubwa DP World kuwashangaza wafanyabiashara. RC Chalamila au Mbogo ashtuka wapigaji baadhi ya miradi ya maendeleo. Simbachawene azitaka taasisi za umma kuwa na mikataba ya huduma za wateja.
Gazeti la Wamachinga Sport inasema Fiston Mayele mapumziko Zanzibar. Beki chipukizi Nathaniel Chilambo aongeza mkataba wa Azam FC hadi 25. Gazeti la Mwanahabari linasema maagizo ya Majaliwa yazaa matunda. Polisi Tanzania, Ujerumani, Thailand kubadilishana uzoefu masuala ya polisi jamii. Waziri Simbachawene azindua mkataba wa huduma kwa wateja. Na wagonjwa wapya 4,000 TB 4,200 wagundulika Pwani. Gazeti la michezo Mwanahabari linasema Yanga yapigwa na Dodoma Jiji, Simba ya draw, Azam ya shinda na Mungu FC yamtambulisha Erasto Nyoni usiku mmoja tu baada ya kutemwa Simba. Mayele awashukuru wana Yanga, viongozi wake na wachezaji. Ya hali ni gazeti la Mwanahabari leo ambayo anipa nafasi mimi kuweza kumaliza magazeti ya leo. Basi nashukuru, nasema asante.